Kocha is my uncle. Swin is my small auntie. I love them so much. That's why I'm here. Uriel is my small brother, and I don't know when he grow up, he'll call me Shosho. I don't know ataniita aje. It is up to him. I'm very happy to be also here. Nimefurahi sana Swin kwa kutukaribisha. Nimekula, nimeshiba. And I want just to pray for Uriel. May he grow to be a godly boy. And I also pray for you. Msikose, mpate, Mungu awabariki, mpate na ya kumkulisha mahali amefikisha. Because sahii hata bado hajaanza shule, tunaomba Mungu aendelee kuwajaza na mifuko yenu. Mungu aendelee kuwajaza na hekima ya kumweka kwa njia ya kumpendeza Mungu. Na pia msisahau kumwanzisha akikuwa mkubwa, mwanzishe maneno ya Sunday school, agrow, because when we are here, umeona ameombewa hapa, that is a privilege and we thank God. So mimi yangu tu ni hayo. Ningependa kuwashukuru tena sana wale wamekuja, wale wanijui, nadhani mmenijua sasa. Na naomba tu Uriel agrow akiogopa Mungu na God aendelee kumbless. Thank you.
Hamjambo wote. Mimi ni Lorin, neighbor na family friend wa kina Swinny. Uriel ni ataniita auntie neighbor ama auntie family friend. I hope atagrow kukua God fearing and have so much blessings and more birthdays. Blessings to the whole family, parents, mothers, fathers, wote na watoto wengine wote. Asanteni. Happy birthday, Uriel.
Hamjamboni, hamjamboni tena. Happy birthday to Uriel. Mimi naitwa Camila, jirani wa Swinny, next veranda. We've lived together for so many years. Noisemaker wa hii flat, that's what they call me. And they've been very good neighbors and they are part of our family because hata tukikosa kitu, the first door you run to ni kwa Swinny. And we thank you, Swinny, and we thank God for blessing you with baby Uriel. And I pray that God blesses you and may your cup always overflow.
Habari zenyu? Mi naitwa Hilda, cousin ya Swin na Silvanus. First of all, thank you for inviting us last minute. But we are happy. I'm happy to be here. Congratulations and happy birthday to Uriel. Namwombea baraka, afya njema and favor before God and man as he grows up and I grow up in his ways. Of course, mkimfundisha. Yeah.
Hi once again.
Hi.
I'm Leanne, niece to Swing, Auntie Swing, and Silvano, Uncle Silvano. And I'm happy to be here. Thank you for inviting me. I've enjoyed. It was good use of time. And I want to say happy birthday to Uriel also. And I'm Uriel's cousin. Yeah. Thank you.
I want to say something about Swin and tunamwitanga mzae Silvano. Swin and Silvano. I'm really, really, really happy for you. For one thing, kupata mtoto, so many people wanaingianga hosi. Swin, you are a doctor. Wanaingianga hospital na wanatoka hivyo. So you have so much to tell God thank you. Kuangalia tu hivi Uriel, you just say thank you. Hata kama hiyo siku hamjamuonea kitu ya kukula, just looking at him, it's one thing to tell God thank you for my son, for giving us a son. Kuna watu wanalia day and night, they want a child, but they cannot have a child. But for you, God aliona it's good awapatie and our bless with a son, and a son Uriel. So take every day when you wake up, every day, every minute, Uriel hata siku yenye atafika kwenda shule, speak something good about Uriel when he goes and when he comes back. Unasema, "God, I have left Uriel in your hands." You know, hata sisi wazazi wengi wenye tuko hapa, hakuna mtu anakuanga na mtoto wake 24/7. Iko? Hakuna.
Kila mtu anakuanga anaachia God hiyo responsibility. So in everything that you do, let God be everything to Uriel. Yes, you will be part of his life, but let God be part of everything to Uriel. Mwachieni kazi yake, afanye kazi yake. Usiku unapiga simu, Uriel alikula, alikunywa, Gai ametapika sana. Hiyo sikustue. Let him do his work and you do what you can do best as being his parents. So me I'm grateful venye nyi wote mmekuja, mmeshow up, venye mliitwa. Mi niliitwa na short notice, sijui ama ni kama nyinyi. Mi yangu niliona tu kwa simu nikasema hey, ni kesho, sawa. Nikasema I'll still come. I'm really happy to be here. Haya. That being said and done, we want to give men a chance. Oh, hatujamaliza ile table. Oh, sorry, sorry, sorry. Ai, pole, nimekusahau my sister. Oh, and for them, I'm their sister, brother. Mimi ni in-law wao. So wananiita tu sister. Tuanze hapo my sister.
Much, Mr. and Mrs. Asanga, for inviting us all for this occasion. We don't take it for granted. Naweza sema ya kwamba our couples wamekuwa a blessing to my family. Wakati hata nilikuwa na mtoi wangu wa kwanza, they are the ones who came to see my son in the hospital. And I don't take it for granted. Na nawaombea wasiai lack in maisha yao. Na what I have forgotten, happy birthday to Uriel. Na nawaombea vile tu wameambiwa na wengine, na sitaki kurudia tena, wasiai kosa kupeleka mtoto kwa church. Wacha aanze kulelewa akiwa mdogo, asifika ati oh, wacha kwanza hii wakati wa corona, mkuwe tu mnamuongelesha the word of God. Mkielea tu hivyo, hatawahi kosea ama hata hii fanya hivi, hata atafuata tu tabia zenyu kabisa. I'm so grateful. Yani, I'm lacking some words, but thank you so much. Be blessed.
Shukuru Mungu kwa kunipatia hii siku kukutana na nyinyi wote juu ya mjukuu wangu Uriel. He is my last grandchild son whom God has blessed me. I have several, I have 7, and I'm still waiting for others, especially from the couple seated there. So I just want to say, as people have said, they continue taking Uriel towards God's knowing, kumpeleka church, kumwonyesha njia ya Mungu. Mkimzoesha mapema na yeye atapenda maneno ya church. Sitarudia vile watu wamesema, but I'm so humbled to be here na kumeet wageni wenye wamefika hapa leo na kusema ya kwamba pali mumetoa kwa mifuko, Mungu awazidishie na msikose, na muendelee kuwa na hiyo roho nzuri ya kupenda wageni na watu pia. Hata majirani wamesema mnakuwa nao. Nimefurahi kuona watu wengi wamekuja, hata kama ilikuwa short notice. It is because of the way you handled people. So I'm very much grateful for Uriel as my grandchild. Yeye ndio baby in the family. Na ninashukuru sana. Though amekuwa irritable leo, nilikuwa nafurahi tutakaa na yeye hapa tukicheza, tukifurahia tu kukaa na yeye, lakini ni hivyo, but Mungu awabariki sana na muendelee hivyo. Asanteni.
Asante sana kwa siku ya leo. Nashukuru Mungu. Na kwa majina ni Dorcas Tapisa, Dorcas Tapisa.
Hiyo ndio jina yangu. Na ukitaka mimi usiite hiyo jina hapo kwa barabara, sema nataka kwenda kwa Shosho Dorcas or Mama Kamela. Mimi hawa watoto yangu wote wawili namna hii, ai, ni mapacha. Ni wazuri, ni wazuri. Hata wewe kama wewe yuko huko, wananyonya kabisa, nanyonyesha kabisa. Mimi nataka kama bado yuko hapa siku moja, sijui ya kesho, sijui ya kesho kutwa, mlango yangu ni hiyo, pita hii yao hii ni hiyo. Tena nataka tena nione tena happy birthday ingine. Ni hivyo. Asante sana, Mungu amlinde.
Habari zenu. Kwa majina naitwa Wenceslas Lwamba. Yes. First of all, I would like to start by saying thank you to the couple, to Kina Silvano, for welcoming us. I'm really thankful for that. I'm the neighbor to the couple, and what I would like just to pray, to ask to God to bless the family, to protect the kid, and then to give him more wisdom. Thank you so much.
Hatujamboni, naitwa Kennedy Omlando. The couple ni marafiki zangu sana since kitambo. And I'm so happy for you guys. Eh? I'm grateful kwa sababu mmetuinvite hapa hivi. Though I was about to sleep, nikapata message. I thought ni M-Pesa, but kumbe ni nyinyi. But there's no problem anyway. To me, I can just say that Uriel is a blessing to the family, and I pray that he becomes the Jeremiah child, eh? Because God has got good plans for him to prosper, but not to perish. So God bless Uriel. God provide for the family. May you never lack all the time, and may you raise him in a godly manner. Thank you very much.
Mambo, jambo yenu, jambo yenu tena. Mimi naitwa Arsene Chibangu, na watu wa mingi wa Kenya wanazoea kuniita Arsene, na ingawa kama ni mgumu kupronounce Arsene, wa mingi wanashinda kuongea hiyo R, so wanazoea kuniita Arsene, so ni mpaka jina yangu. So nafurahi kabisa kwa hiyo invitation mlitupewa, and I say thank you so much for that, for this consideration we give us. So this one tunaomba ni God, we bless you so much, you bless your family, and you protect your family. Thanks so much for that.
Praise God. Praise God. First of all, we want to give thanks to God for blessing us with this day. It's a special day whereby we've come to witness history in the making, Uriel turning 1 year. And those who have been interacting with Uriel, tunaweza sema kumwangalia from day one up to today, it has taken the hand of God. Praise God. So there is one thing that was said that we pray that he may receive the blessing of God and blessing of men. Just to add on that, I just want to say upon that word that let him not meet just any man, but let him meet the men who are carriers of the blessings that have come from God. Praise God. So upon saying that, I also want to give thanks to the parents who went out of their way to invite us in this day. May God bless your pockets and may God bless you as you continue also raising Uriel in the way of the Lord. Mbarikiwe.
Mimi ningesema asanti, even though sikuwa nimealikwa, but thanks, mjanifukuza, that's good. Ningesema asanti na sijajua mtoto anaitwa aje, but nimeona Ni cute baby. Thanks.
Haya, habari zenyu? I hope mko salama. Mmeshiba wote? Nani hajashiba kutoka kwa hiyo department? Mmoja. Haya, sawa. Mi naitwa Warren, brother Uriel mkubwa. Si mnaona hata tuna share hairline? Ama nani hajaona? Sasa mi naweza ambia Omwami mwenye maploti. Asante. Asante mazee. Urage, yeah. Asante. Yenyewe tumeishi hapa kama jirani. Ye ni kaa budangu yani. Na thank God mazi. Asante. Auntie, mbarikiwe.
Habari ya jioni, naitwa Chris Sans Odhiambo. Mi ni neighbor wa hao watu wote na tumeishi nao for so long though, and Uriel ni kaa ndugu yetu, na hawa ni kaa parents wetu, wamekaa hapa na sisi for so long pia. Alafu huyu ni kaa ndugu yangu pia, lakini si siku yake. So Uriel nataka kumwish happy birthday, na impact ameleta kwetu sote ni worth more a billion birthday spoils and more. And thank you sana Okila na Madam Otemba for that. Asante.
Good evening. First of all, I'd like to thank God for this day. Kuna microphone. I usually do not know what to say in such events, but for Uriel, I will. So, first, I'd like to thank the parents. Nikizaliwa, Hocha hapa ndio alinibeba kuliko baba yangu. So, uzazi inaanzia hapa. Alafu tukapatana na Swini. They are my best friends here. Na Uriel sasa ame overtake hiyo. I spend most of my days hapa. Hata kama sikupata invite. Tume travel kutoka mbali kukuja leo. Yeah, but we thank God at least there is something I usually say kwa Bible, kuna mtu ali-invite watu na watu wa show up kwa party. But the fact that we are here today for mtu hata hatujui, anatuonanga tu familiar faces, yeah, it's something to thank God about. So asanteni. Happy birthday Uriel. I pray tuendelee kuishi pamoja kabisa. Mi ndio first uncle, first brother wake. Mi ndio humchunga, nampea food. Na anaikula akikataa kukula. Yeah, so thank you. Asanteni.
Habari yenu. 2 years ago tulikuwa kanisa, pastor aliniuliza maswali mbili. Swali la kwanza aliniuliza, huyu ni mtoto wako? Nilisema ndio. Anataka kuanza maisha ya ndoa, unaona naweza? Ile jibu nilipatia pastor, huyu mtoto anachelewa kuniletea mjukuu. Sasa leo tuko hapa, labda nilikuwa naomba na ombi langu Mungu alisikia. Tumekuja kuona watoto, tumekuja kushangilia 1 year tangu wapate mtoto. Sasa next birthday, huyu mjukuu akiwa miaka 2, nikipata ripoti ati twende birthday ya mjukuu, nitauliza tu mama swali, ni watu wangapi tutapata huko? Kwa sababu watoto ni baraka. Mimi nimefurahi kuwa hapa. Hata hiyo mjukuu sasa sio mtoto mdogo, anajua mimi ni babu.
Sasa nimefurahi kuwaona wote. Najua tena mwaka ujao siku kama ya leo tutakuja hapa. Asante.